Mzigo unaanza kunoa dada wawili hapo. Huyo kibonge anaitwa Sheila na mwenzake anaitwa Vanessa. Sasa gari yao ilikuwa imeharibika na wajui nini wafanye. Wakati wapo kwenye frustration, wasijue nini ambacho wanaweza wakakifanya kwa ajili ya gari lao kuwaka, akawa ametokea huyo mshikaji hapo. Huyo mbavumbavu anaitwa Nonso na rafiki yake anaitwa Ikena. So baada ya kutokea hapo akamwambia, warembo, mna shida gani? Eh? Nini kinaendelea hapa? Huyo Vanessa akawa anasema, bwana, gari yetu imeharibika na fundi wetu amesema atachukua muda mrefu mpaka kufika hapa. Sasa baada ya kuonana uso kwa uso kati ya Nonso na Sheila, Sheila akasema, wewe mtu mpuuzi, umefuata nini hapa? Imekuwaje unasimama simama? Jamaa akasema nahitaji msaada, ndio maana amesimama hapa. Akaambia nani kasema anahitaji msaada? Wewe una msaada gani ambao unaweza ukanipa mimi? Una hadhi ya kuwa hapa. Hebu toka bana. Sasa akaambia mimi naweza nikatengeneza gari lako. Ikena naye akadakia akasema huyu ni fundi, anaweza akatengeneza gari, anafanya vitu vingi sana. Jamani, multipurpose. So dada Sheila akawa anasema haiwezekani, sitaki kabisa aweze kushika gari langu, hana hadhi hiyo. So akawa anakatalia pale. Lakini rafiki yake Vanessa akamwambia bwana Sheila, tunahitaji msaada, tunahitaji kuwahi sehemu ambayo tunaenda. Na mpaka sasa huyo fundi wako haijulikani atafika saa ngapi. Kwa hiyo kama huyu amesema anaweza akatengeneza, basi tumpe nafasi atengeneze. So baada ya mabishano mengi sana, huyo dada akasema isingekuwa fundi wangu kuwa hajulikani atakuja kwa muda gani hapa, nisingekupa nafasi ya kushika gari langu kwa sababu una hadhi hiyo. So baada ya pale jamaa akawa amevua t-shirt yake, alafu akasogelea gari kalitekenya tekenya pale, alafu akamwambia dada, nenda kajaribishe kama linawaka. Baada ya kupiga starter, ndinga ikawa imewaka. Baada ya kuwaka, huyo Vanessa akawa amefurahi sana, anasema jamani, asanteni sana, yani tulikuwa hatujui tunafanya nini hapa, nawashukuru sana. Huyo Sonso akawa anamwambia basi tugonge tano kwa sababu nimekusaidia. Dada akaambia yani wewe kwa sababu umeshika gari langu unafikiri una hadhi ya kunishika mimi? Yani wewe mwanaume huna hadhi hata kidogo, maskini wako peleka huko, huwezi kuniambukiza mimi umaskini. Kaingia kwenye gari yake akatoka na kibunda cha pesa kakihesabu pale, alafu kamtupia mshikaji, kana anamwambia kwamba hii itatosha kabisa kwenda kubadilisha nguo zako hizo chafu chafu ambazo unavaa, at least uonekana kama binadamu, maana hapo ulipo hauonekani kabisa kuwa ni binadamu. Sasa wakati anaondoka hapo, jamaa akawa analalamika, wewe mwanamke, kwa nini una shukrani eh? Nimekusaidia kutengeneza gari alafu huna shukrani, ushukuru. Sasa mshikaji wake akawa anamvuta, anamwambia achana naye bana, hawa wanawake wanaga shukrani. Sasa Sheila na Sonso haikuwa ni mara ya kwanza kukutana. Huyo Sonso alikuwa na duka la cosmetics, anauza urembo urembo wanawake, poda, sijui perfume, sijui losheni, serum na vitu vingine. So kuna siku alikutana naye na tangu jamaa muone yule dada alivutiwa naye sana, na kwa sababu hakuwa na pesa, dada alikuwa akimdharau na kumuonesha kwamba huna hadhi ya kuwa na mimi. Mshikaji akawa amejiapiza kwamba ipo siku atatafuta pesa na atakuja kuwa naye na atakuja kumuoa, na alijiapiza akasema hiki ni kiapo na naeka ahadi. So hapo anamwambia rafiki yake Ikena kwamba yule mwanamke ipo siku tu, ipo siku mimi nitatafuta pesa na nitakuja kumweka mkononi mwangu, nitamuoa. Akawa anasema hapo nita invest kwenye business yangu, yani biashara ile ya cosmetics ambayo ipo nayo, lakini pia nitapambana kwenye sehemu nyingine kuhakikisha kwamba napata pesa niweze kumhudumia yule mwanamke na niweze kuwa naye. Si anasema kwa sababu mimi sio tajiri ndio maana hawezi kuwa na mimi, basi ataona. Nipe muda tu, nipe muda. Ikena kana anamwambia sasa wewe unapambanaje kwa ajili ya mwanamke? Yani unatafuta pesa ili kumuonga yule eh? Mwanamke mwenyewe kwanza hana shukrani, haoneshi kuwa anakupenda. Jamaa akaniambia tulia, tulia Ikena, tulia Ikena. Yaani mimi nina plani zangu, yule mwanamke lazima atakuwa wangu. Wewe anasema kwa sababu sina pesa. Na mimi namuelewa, hakuna mwanamke ambaye yupo tayari kusafa kwa ajili yako. Najua hilo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni kutafuta pesa, alafu mwisho wa siku aingie hapo mkononi mwangu. So kiapo kikawa kimewekwa hapo. So jamaa alikuwa anafikiria mradi gani wa kufanya, vitu gani vya kufanya kuhakikisha anafanikiwa. Sasa siku hii tunamuona huyo Sheila yupo zake hapo na mpenzi wake anaitwa King. Jamaa alikuwa anapendwa sana na dada, lakini ni amtesa kwelikweli. Anaweza akaongea na wanawake akiwa yupo naye, anamsema vibaya. Yaani mshikaji alikuwa amkubali dada, na pengine ni kwa sababu dada alikuwa amezama sana kwenye penzi la King. So hapo wanaongea kitandani hapo, wanapetiana petiana siku ya mahaba kabisa. Mara ghafla kuna simu inaingia, mshikaji anapokea, mwanamke upande wa pili anaongea, anaambia nipo getini kwako. Anasema upo getini kwangu? Eh, basi nisubiri hapo hapo nakuja, yani nakuja. Yani unajua yani nilikuwa nimekumisi sana, kwa hiyo nakuja, usiondoke, tulia hapo hapo. Sasa Sheila anamwangalia, anaambia vipi, nini kinaendelea, wewe nani? Jamaa akaambia unajua nini Sheila, yani huyu mwanamke nilimsubiria kwa muda mrefu sana, yani nilimpambania kwa muda mrefu sana kumpata, na leo sasa amejaa kwenye mfumo, kwa ameniambia yupo nje, niende nikamchukue. Kwa hiyo nataka nimchukue alafu ni enjoy naye. Sheila akasema wewe unachoongea ni kweli au unanitania? Mbona kama sikuelewi? Akaambia ndio hivyo. Akaambia King, usitoke hapo mlangoni. Jamaa hata kumsikiliza akaondoka zake. Dada anapitia mateso sana, licha ya uzuri wote na huko nyuma alikuwa amejaliwa sana, lakini bado maisha ndo alikuwa hivyo. Sasa baada ya pale tunamuona Sonso anapambana sana. Siku hiyo alimuona huyo jamaa hapo engineer. So akawa amemkimbilia engineer, vipi? Nimekutafuta sana bwana ndugu yangu. Kuna project yangu ambayo nilikuwa nataka niifanye, lakini nimekuja ofisini kwako pale nimeambiwa haupo. Yaani kila ninapokuja haupo. Kwa hiyo nikaamua nije site leo nikuone mwenyewe kabisa ana kwa ana. So engineer akamwambia basi sawa, kama una kitu cha kuzungumza cha kibiashara tukutane muda fulani. So baada ya pale jamaa akawa anamshukuru sana engineer. Ah, engineer ukifa uozi. My distant helper. Kampigia na sauti nyingi sana pale eh. Uchawa kama wote. Siku hii sasa ilikuwa ni birthday ya Sheila. So huyo rafiki yake Vanessa amemletea zawadi pale. Sheila akamwambia nashukuru sana, unajua leo ni birthday yangu na wewe ndio mtu pekee ambaye unakuwaga wa kwanza kabisa kunipa zawadi kama sio mmoja tu. Sasa Vanessa akamwambia vipi, mbona King hajakupa zawadi? Unasema mimi ndio Mtu wa kwanza kukupa zawadi, inabidi yeye ndo awe wa kwanza, kwa sababu yeye ni mpenzi wako, inabidi ajue kabisa kwamba wewe una shughuli, una kila kitu, pengine unahitaji kufanya kisherehe kidogo, inabidi akuhudumie. Akamwambia mpigie simu, mwambie kwamba ni birthday yako, mbona mpaka muda huu ipo kimya? Dada akamwambia yani nikimpigia ataniharibia mudi yangu. Akamwambia mpigie, mimi namfahamu huyu mwanaume. Vanessa akamwambia Sheila, nimekwambia mpigie, mpigie, yani usilete vipingamizi pingamizi kabla hujampigia. Baadaye dada akachukua simu, bonyeza pale, akaweka loudspeaker, jamaa anaongea, anaambia vipi, wewe unipigia saizi? Akaambia kwani kuna ubaya nikimpigia mpenzi wangu? Najua kama hakuna ubaya, mbona umenipigia saizi, kuna shida gani? Akaambia leo ni birthday yangu, kwa hiyo nilikuwa nafikiria labda uniletee zawadi. Akaambia kwa hiyo wewe huu ni mwaka wangapi unasherehekea birthday? Akaambia ni mwaka wangu wa 25. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo itabidi niwe nakuja nikupongeze, nikupe zawadi. Hayo jambo siwezi kufanya mimi. Kama unahitaji pesa, kama unahitaji kitu chochote, kadi yangu unayo, unaweza ukaichukua ukaenda kufanya shopping. Mimi siwezi kuja hapo kuanza kufanya masherehe sijui na nini, siwezi. Baada ya kukata simu, Vanessa akaambia mwanaume anafanya vitu vibaya sana, lakini kwa sababu amesema kuwa unaweza ukafanya shopping, basi acha tumie pesa zake tu, kwa sababu anaonyesha kuwa hajali. Kwa hiyo tumie tu pesa, mwisho wa siku tuishi. Sasa siku hiyo ambayo walikuwa wanatoka shopping, hapo tunamuona Ikena pamoja na rafiki yake Sonso. Sonso anampenda sana dada Sheila. So akawa anasema, yani umemwona yule dem? Mimi kama nilivyokuambia, ahadi yangu ipo pale pale. Ipo siku lazima atakuwa kwenye kitanda changu na atakuwa mke wangu, atasema yes I will marry you. So baada ya siku hiyo sasa ikapita miezi mingi kidogo. Huyo tunamuona Sheila yupo zake na Vanessa. Sheila anafurahi sana, anasema jamani, na furaha sana leo, na furaha yani yule King mpenzi wangu amesema kwamba leo ni siku ya kunivalisha pete, kwa hiyo ameandaa restaurant nzuri sana, amekodi kwa ajili ya tukio hilo tu. Yani mimi na yeye tutakuwa pale, tutaenjoy, atanivisha pete. Hii ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Ni mwanaume ambaye nampenda ni kutoka moyoni. So Vanessa akawa anampongeza pale, anaambia hata mimi pia nina furaha kwa ajili yako rafiki yangu, ukifanikiwa ndio nimefanikiwa mimi. Kwa hiyo baada ya pale sasa dada amekuja hapo, baada ya kupiga piga vinywaji, King amepiga goti, ana propose, anamwambia nataka nikuvishe pete, sijui umekuwa na mimi kwa muda mrefu, kwa nafikiri ni muda sahihi. Sasa wakati anataka kumuingiza tu pete kwenye kidole pale, mara ghafla akatokea mwanamke mwingine akamvisha pete jamaa. Baada ya kumvisha pete pale, alafu jamaa akawa anacheka, anakumbatiana na dada. Dada anaangalia nini kinaendelea hapa, mbona hii dharau za kiwango cha leli? Kwa uchungu sana akachukua begi lake akaondoka. Sasa wakati anaondoka hapo kwenye gari tunamuona Sonso anaendesha gari, alafu amepiga kofia fulani hivi ya kitajiri tajiri, yani kama jamaa maisha yamebadilika kabisa. Sasa wakati yupo hapo anaendesha gari, kwa bahati mbaya dada anakuja kuanguka mbele kabisa ya gari lake. So jamaa anaenda anamnyanyua, anamuokoa pale. Sasa baada ya muda tunamuona King amekuja huku kwa Vanessa, anamwambia yuko wapi? Akaambia yuko wapi nani? Akaambia Sheila yupo wapi? Akaambia wewe umeondoka na rafiki yangu mimi wewe, alafu unakuja kuniambia mimi yupo wapi? Kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Akaambia kwa sababu alikuwa kwenye restaurant na mimi, alafu amekimbia eti kwa sababu tu nimemvisha pete mwanamke mwingine. Vanessa akamwambia wewe, kampiga kibao. Hivi una akili kweli wewe? Yaani rafiki yangu alikuja kwa ajili ya wewe kumvisha pete, unamvisha pete mwanamke mwingine mbele yake. Akaambia unajua nini? Naomba uondoke, sitaki kukuona. Yaani ni mwanaume wa ajabu, mwanaume mbaya kweli kutokea. So pale ikawa kimewaka sana, wakachambana sana umbea. Huku tunamuona dada Sheila ameamka asubuhi sasa, kichwa kinauma, haelewi hata amefikaje hapo. Kama amenyanyuka ametoka hapo nje. So ameshuka chini kwenye ngazi, ilikuwa ni gorofa. Anamuona kuna mtu ana kofia nyekundu. Akawa anasema wewe ni nani na hapa nipo wapi? Jamaa akapinduka, ni Sonso. Dada akawa ameshtuka, anasema wewe imekuwaje hapa? Akaambia jamani, yani hata ukiamka kumbe unakuwaga mwanamke mzuri hivyo. Mungu amekujalia mtoto mzuri wewe. Jicho jicho, shepu shepu. Akaambia ndo mimi naitwa Sonso. Sonso yule yule wa miaka ile, kipindi kile ambao ulikuwa ni dharau sana, ndo mimi sijabadilika. Dada akamwambia najaribu kutaka kuelewa nini kinatokea. Yaani wewe umekuwaje ufikia maisha haya? Hii nyumba yako. Yaani imekuwaje wewe una nyumba nzuri kama hii? Imekuwaje una pesa kama hii? Akaambia ilikuwa ni swala la muda tu. Mungu anatoa kwa watu ambao wanawataka. Akaambia pinduka kidogo nione mali. So akampindua pale dada akampa 36. Ah, amejaliwa nyewe jamani. Haya, dada akapinduka, naambia hebu pinduka niangalie kama utakuwa upo sawa. Dada kupinduka pale, dada akaambia subiri. Najaribu kuelewa. Hebu niambie hii ni nyumba yako kweli? Mshikaji akamwambia kama unataka kuthibitisha nenda pale nje utakuta kuna jina langu limeandikwa pale ili uamini kwamba hii nyumba kweli ni yangu. So baada ya muda akamchukua akampeleka sebuleni, wanakula hapo. Akaambia mbali ya yote, sehemu ambayo nilikukuta jana kwa kweli sikutegemea kama nitakukuta. Nini hasa kilitokea mpaka ukafikia hatua ile, hatua ya kudondoka? Yaani ni kama kuna mtu alikuumiza. Mwanaume gani alifanya hivyo? Mtu gani ambaye alifanya hivyo? Mungu aepushie mbali nisije nikamkamata huyo mtu. Atalipa kwa kile ambacho amekifanya. Dada kana anabubujikwa na machozi, analia. Akaambia usilie, sipendi kabisa ukuona ukiwa unatoka machozi. Unajua ni kati ya wanawake ambao nawapenda sana kwenye hii dunia. Sijapata kuona mwanamke kama wewe. Sasa kwa ajili ya kufuta machozi yako, naomba unitajie akaunti namba yako ya benki, niweke kitu kidogo kwa ajili ya kufuta tu machozi. So akawa amempa pale, amempa simu, jamaa akawa ametransfer naira milioni 5, akaambia nimekuwekea naira milioni 5 kama kitu cha kukufuta machozi. Akaambia kwa nini umenipa pesa nyingi kiasi hicho? Akaambia hiyo pesa mbona sio nyingi wewe, mimi nina pesa. Nilishakwambia kwamba nitakuja nipambane alafu nikupate. Baada ya muda akamchukua akamrudisha nyumbani. Sasa hapo Sheila amekutana na Vanessa, akawa anampa story juu ya kile ambacho kimetokea, anaambia ni Sijaelewa kilichotokea ndugu yangu, yaani sijui ni nini. Yule mwanaume ambaye nilikuwa namdharau kipindi kile ndio huyo ambaye ameniokoa, amenipeleka nyumbani kwake, amenipa treatment za kimalkia, yaani amenipa naira milioni 5 kwanza ya kunifuta machozi. So rafiki yake Vanessa akawa anasema, "Hey, jamani, imekuwaje hiyo mpaka umepewa kiasi cha pesa kwa ajili ya kufuta machozi?" So akawa amejadili pale. Sasa wakati wanazungumza akawa ameingia King. Baada ya jamaa kuingia akasema, "Nasikia jana ukulala hapa, umeondoka kabisa kwenye nyumba ambayo mimi nalipa kodi. Nishaanza kusense kwamba kuna mwanaume anataka kunibia mwanamke wangu. Nani huyo ambaye anataka kuniibia mimi mwanamke wangu?" Dada akawa amenyanyuka anasema, "Unajua nini? Nimechoka sana, nimechoka na haya maisha, na kama unataka nikuachie hapa nyumba yako nitakuachia, nitaondoka. Sio kwa sababu nimepata mwanaume mwingine, ni kwa sababu nimechoka na manyanyaso, nimechoka na kila ambacho kinaendelea. Nikwambie tu sawa, nimekutana na huyo mwanaume, lakini mwanaume ambaye nimekutana naye siku moja amenisahaulisha vitu vyote. Mwanaume anakea kuliko miaka yote ambayo nimekaa na wewe. Wewe ni mtu mpuuzi, mtu ambaye huna huruma hata kidogo." So baadaye akawa ameondoka pale, mshikaji anatoka nje. Baada ya kutoka nje, kuna huyo jamaa hapo anaingia, kama utamwangalia vizuri ni Ikena, ni rafiki yake na Sonso. Huyo amekuja hapo na hiyo gari, amekutana na King. King anamuuliza, "Wewe nani?" Anaambia, "Nataka niingie ndani." Akaambia, "Unaingia wapi? Hii nyumba nalipa kodi mimi. Wewe nani? Nataka nikuulize wewe nani kabla ya vitu vyote." Akaambia, "Mimi sitaki kujitambulisha kutoka kwako, nimefuata mtu mwingine kabisa." Baada ya kubishana pale, Sheila naye akawa ametoka hapa. Akaambia, "Ikena, unafuata nini hapa?" "Nimekuja bwana, nimetumwa na Sonso, kuna kitu ametumwa nije nikuletea hapa. Unaona hii gari ambayo ipo hapa, nimetumwa tu kuja kuileta, lakini aliyeitoa ni Sonso. Amesema baada ya kupata ile incident ya siku ile, ameona kwamba hata gari ambayo unaitumia haifai, ameamua kukupa gari mpya, ndio hii amekuletea." Akaambia, "Subiri kwanza. Kwa hiyo unasema kwamba Nonso ama Sonso ameileta hii gari kwa ajili ya kunipa mimi? How? Yani imekuwaje?" Akaambia yeye amekupa hiyo. Baadaye jamaa akawa ameingia ndani ya gari akatoa na baadhi ya document, akaambia kuanzia sasa hivi hii nyumba unayokaa pia ameinunua na ameandika kwa jina lako, kwa hiyo hiyo ni mali yako. Dada pale akawa ameshangaa, amepigwa na butwaa, hajui nini afanye. Sasa King naye akawa amepigwa na butwaa, nini kinaendelea? King anataka kuingia ndani, dada anaenda anamtoa, anambia, "Toka toka, unafuata nini hapa? Hii ni nyumba yangu, nikikuona tena hapa nakuitia polisi na nakufunga." Dada akamchukua rafiki yake ingine kwenye gari, kikaendeshwa pale. Wapo ndani ya gari hapo, dada analia, anabujikwa na machozi. Vanessa anamuuliza, "Mbona sio mwanaume wa kwanza kununulia gari, kwa nini unakuwa na furaha kiasi hicho?" Anasema sio kwa sababu ya gari, na furaha ni kwa sababu ya huyu mwanaume anavyojitoa kwangu. Yaani ndani ya siku moja tu amenisaulisha kila kitu, amenifanya kuwa mtu bora sana. So akawa amefunga safari kuja huku huku kwa Sonso kwa ajili ya kuongea naye, lakini mlinzi anatoka hapo anamwambia kwamba jamaa hayupo ndani. Kwa hiyo binti ikabidi aondoke zake. So siku nyingine unamuona hapo Ikena amekuja na kibarua, alafu ndani kuna funguo. Baada ya kumpa Sheila, Sheila akamwambia, "Hii ya nini?" "Sonso ameniambia kwamba uende kwenye hiyo address na humu ndani kuna funguo, ukifika hapo utajua nini cha kufanya." Dada akafunga safari, amefika, amefungua kweli, ameingia, ni duka. Sasa baada ya kuingia humo ndani akawa anachagua chagua, lakini pale kwenye meza ya keshia ama kwenye meza ya muuzaji akakuta kuna kinoti, mtu ameandika kwamba hili duka ni lako, nimekununulia kila kitu ambacho kipo ndani, nimekuwekea kabisa na kodi ya frame karibia miaka 3, lakini pia wewe ni mwanamke ambaye unahitaji kuwa na identity, mwanamke ambaye unahitaji kujisimamia. Inaonekana kuwa unasumbuliwa sana na huyu mwanaume mwingine ama unasumbuliwa sana na vitu vingine ambavyo vinakuta kwenye maisha yako, pengine huna kipato stable. Nimekufungulia hili duka ili uanze kujitegemea mwenyewe. Dada analia anasema, yani hii imekuwaje? Huyu mwanaume mbona anajitoa sana kiasi hichi? Amefurahi kweli kweli, machozi ya furaha pale, anafurahia. Baada ya muda unamwona King amekuja, amekutana na Sonso, akamwambia, "Karibu sana kwenye mjengo wangu, hekalu hili, jengo la kifalme." Akamwambia, "Nikusaidie nini? Kuna kitu chochote ambacho unakihitaji?" Huyo King amekuja hapo amefura, akamwambia, "Unajua nilichofuata hapa ni nini? Nimekuja kukwambia uachane kabisa na mwanamke wangu, uachane kabisa na yule mwanamke." Jamaa akamwambia, "Mimi mwanamke wako sijamchukua, bado upo naye, lakini matendo yako ndio ambayo yanafanya aondoke kwako. Umekuwa ukimtesa sana, na ndio maana huyo mwanamke hataki kabisa kuwa karibu na wewe kwa sasa. Hata ukimlazimisha hakuna kitu ambacho utafanya." Sasa baada ya pale King akawa ameondoka kwa hasira sana. Ikawa imepita muda mrefu, jamaa anafanya vitu vingi sana, lakini hajawahi kukutana tena na dada, hajawahi kabisa hata kumpigia simu, na dada pia hakuna namba yake. Amejaribu kumuomba Ikena namba ya mshikaji, lakini Ikena amekataa kabisa kutoa. So siku hiyo yupo na rafiki yake hapo Vanessa, wanajadili, wanasema kwa nini yule mwanaume hataki kukutana na mimi? Amekuwa akinihudumia, amekuwa akituma pesa, amenifungulia duka kama vile, lakini mpaka muda huu sijapata nafasi ya kumshukuru, kukutana naye na kumwambia labda nipo sorry kwa kile ambacho niliwahi kumfanyia kwa kumdharau. So siku hiyo akawa amekuja kwenye redio anatangaza kwamba popote alipo huyu mwanaume ambaye amekuwa akinijali sana, mwanaume ambaye amekuwa akinihudumia, ajue kwamba natamani sana nikukutana na yeye. Hasa wakati ile interview inaendelea, Sonso akawa anasikiliza kwenye redio. So, baada ya muda tunamwona Sonso ameenda kwenye kile kituo cha redio, amekutana hapo na Sheila, wakawa wamekumbatiana na mwisho wa siku kamchukua kampeleka nyumbani. Hasa baada ya kuingia nyumbani hapo, Sheila akawa anasema, "Unajua nini, naomba unisamee sana, sikuwa nimeona hiyo personality yako kwa wakati ule, sikuwa nimeona kabisa, naomba unisamee, lakini nina swali, naomba nikuulize, kwa nini mpaka muda huu ulikuwa hutaki kukutana na mimi?" Akaambia, "Unakumbuka kile kipindi Kipindi ambacho ulikuwa unaniambia sina hadhi ya kukaa mbele yako, nilijiapiza moyoni nikasema nitapambana, nitafuta pesa, nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba ninakuwa na hadhi ya kusimama mbele yako, na huo wakati ukifika, sio mimi nitakayeona, wewe ndio ambaye utaona kwamba sasa huyu mtu ana hadhi ya kukaa mbele yangu. Na imetokea, umekuja mwenyewe, umenitafuta mpaka umenipata, umeenda kwenye maredio, ni ishara ya kwamba umeona sasa ni muda sahihi na ninatosha kuwa mwanaume ambaye ninaweza nikasimama mbele yako. Dada akawa anasema pia nisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea, nilikudharau kwa wakati ule. Jamaa akaambia useme umenikosea, ulinipa njia ya kutafuta, kwa sababu yako nilipambana sana mpaka kufikia hapa nilipo. Kana namuuliza ilikuwaje mpaka umeoverturn kutoka kwenye umaskini ambao ulikuwa nao mpaka kufikia sasa? Jamaa akawa anamsimulia kwamba aliandaa strategic plan nzuri kabisa na alikuwa anahitaji kufanya biashara ya kuagiza na kuuza vitu kutoka nje ya nchi, lakini pia kutoa vitu ndani ya Nigeria na kuvipeleka nje ya Nigeria. Na ili kufanya hivyo alihitajika kuwa na mtaji. Alipambana sana kutafuta mtaji, akawa anakosa. Mwisho wa siku akaamua kuuza ardhi ama shamba ambalo alikuwa nalo kijijini kwao kwa ajili ya kuongezea pesa. Na baada ya hapo, tangu ameingia kwenye hiyo biashara ambayo kuna watu walimment, amekuwa na maisha mazuri sana kwa sababu wateja wengi wamekuwa wakitaka kufanya kazi na yeye. So akawa amempa story yake pale namna ambavyo alikuwa amepata huo utajiri ambao yupo nao kwa sasa. Baada ya muda tunamuona jamaa kama amekuja na dukani huku anazungumza na dada. Dada akawa anamuuliza kwa nini mpaka sasa bado unaendelea kuuza ile duka la cosmetics na ushakuwa tajiri? Akaambia siwezi kuacha asili yangu, unajua pale ndipo palianzia, tunasema humble beginning, si ndio eh? Kwa hiyo akamwambia siwezi kuondoka pale, ni sehemu ambayo nikiiona nakumbuka kule nilikotoka, nakumbuka kwamba kuna kesho na kabla ya hapa nilikuwa wapi. Sasa siku hiyo tunamuona Vanessa amekuja hapo kwa dada Sheila. Huyu dada ana jino fulani hivi, jino limekatika katika kwa pembeni eh. Haya bwana. So amekuja hapa anamwambia unajua nini? Leo ni birthday ya Sonso. So unahitaji kufanya chochote kile ambacho kinawezekana. Akaambia mbona mimi sijui kama ni birthday yake? Akaambia nimeona mahali leo ni birthday yake, kwa hiyo unaweza ukamfanyia surprise kwa sababu pengine yeye mwenyewe hana hayo masuala ya kusherehekea birthday. Sasa kweli wakawa wamepanga mpango pale, wamekuja huku nyumbani kwa Sonso. Sonso muda huo yupo zake na kanzu alafu amelala, elewi. Anaga mambo mengi. Watoto wa Kiswahili sisi hatunaga masuala ya birthday. Birthday party tunaachia watoto wa Masaki, kwa Mbagala tunaendelea kuishi hivyo hivyo, au sio? Haya. So wamepiga hodi pale, Sonso akawa ameamka anasema kina nani au mbona makelele? So ameshuka hivi kutoka chumbani kwake, anamuuliza Ikena, nini kinaendelea huko nje? Mbona kuna makelele sana? Sasa tarumbeta likali linaingia, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ikena anacheza, Vanessa anacheza, Sheila pia anacheza. So kaa kimewaka kidogo pale. Jamaa anashangaa nini kinaendelea hapa? Ah, jamani, unaona tembo huyo? Ah, haya bwana. So baada ya muda matarumbeta akawa amesimama, Sheila akawa anaambia birthday, mwanaume ambaye unajua namna ya kumtunza mwanamke, mwanaume bora, nimefurahi sana, leo ni siku yako ya kuzaliwa, umeongeza mwaka mwingine. Dada akamwambia unajua nimefikiria sana lakini nimeona huu ni muda sahihi, nashindwa kabisa kukaa mbali na wewe, kila muda natamani kuwa karibu yako, sijui umenipa nini, sijui nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Dada akapiga goti bwana, amechukua pete na anamwambia naomba leo iwe ni siku ambayo mimi na wewe tutafanya engagement. Mshikaji akamwangalia, alafu akamnyanyua, akamwambia nyanyuka. Baada ya kumnyanyua akamwambia Ikena. Ikena akajua ishara, so akawa ameenda chumbani huko, amerudi hapa, amerudi na kiboksi cha pete. So akamwambia dada, hukuwa na haja ya kupropose kwangu, mimi ndio ambaye nilikuwa natakiwa ni propose. Unaiona hii pete? Hii pete nilinunua Kuwait wakati nimeenda kwenye masuala yangu ya kibiashara. So hii pete na thamani kubwa sana, na mimi ndio ambaye natakiwa nitamke kuwa nikuulize kama unaweza kuoana na mimi. Kwa hiyo kuanzia sasa naomba ikiwa inawezekana, ukubali mimi nikuoe. Dada akawa ametabasamu na kuchekacheka na kuleta malingo malingo fulani hivi, na baadaye akamwambia yes, nakubali kuolewa na wewe. So pete ikawekwa pale kidoleni, jamaa amepiga goti lake vizuri. Baada ya pete kuingiza pale, tarumbeta likaendelea, dada akamkumbatia mshikaji. Baadaye mshikaji akanyanyua zigo lake, huyu anaelekea ndani. Jamani, hiyo kilo 100 hivi kainyanyua kama ananywa karatasi. Ama kweli. Baada ya muda huku tunaona wapendanao hapo kitandani hapo, sijui nini kitaendelea baada ya hapo, baada ya kuingia kitandani, lakini ninachojua ni kwamba baada ya muda ndoa ikawa imepita na maisha mengine akawa ameendelea. So dada amepata sehemu ambayo anapendwa kweli na sio sehemu ambayo analazimisha upendo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo.